Jana serikali ya Marekani ilitangaza hatua kali dhidi ya wote walioshiriki kuhujumu uchaguzi mkuu nchini Tanzania uliofanyika Oktoba 28 mwaka jana. Hata hivyo, taarifa hiyo kali iliyotolewa na aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo haikutaja majina ya wahusika, na baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza, je, walengwa wa hatua hizo kali ikiwa ni pamoja na kunyimwa visa za kuingia Marekani ni watu gani? Sasa kwa uelewa wa taratibu kama hizi nimejaribu kufanya mchanganuo kupata angalau taswira ya baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa miongoni mwa hao walioadhibiwa na serikali ya Marekani. Lakini pia katika maelezo, katika kinachoonekana kama utetezi wa Mataga, Mataga ni hao wapambe wa CCM, wapambe wa serikali, wapambe wa Magufuli, wamekuwa wakidai kwamba wao hawaoni hiyo adhabu kuwa na athari yote, yani hiyo vizuizi vya visa dhidi ya hao waliowekewa vikwazo ambao mpaka sasa hivi hawajatajwa. Lakini ningependa tu kueleza, na hiki nimekigusia katika uchambuzi mfupi wa kijasusi nilofanya jana, kwamba Marekani ina washirika na pengine athari kubwa kwa hao waliowekewa vikwazo sio kuingia nchini Marekani, bali kuingia katika nchi ambazo ni washirika wa Marekani. Marekani wanachofanya baada ya kumwekea mtu vikwazo vya kuingia nchini Marekani ni kusambaza hizo taarifa kwa washirika wake mbalimbali. Kwa hiyo si ajabu mtu aliowekewa vikwazo vya kuingia Marekani akashindwa kuingia Uingereza au akashindwa kuingia nchi kama pengine Afrika Kusini na nchi mbalimbali ambazo zina ushirika na Wamarekani, kwa sababu Wamarekani wana tabia ya kusambaza hizi taarifa katika kwa nchi mbalimbali, kama ambavyo nchi mbalimbali pia zina share taarifa na Marekani, ndivyo. Lakini uhusiano unakuwa ni tofauti. Marekani mara nyingi wanashinikiza kwamba kama mtu fulani wamemzuia kuingia Marekani, basi wanataka mtu yule pia akumbane na vikwazo. Lakini pia swala la usafiri sasa hivi kimataifa kumekuwa na ushirikiano mkubwa, hasa katika vita dhidi ya ugaidi. Kwa hiyo kumekuwa na ushirikiano mkubwa wa database za watu mbalimbali. Kuna hiyo travel ban, kuna listi ambazo za watu ambao hawatakiwi kusafiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo athari zake zinaweza zisionekane waziwazi, lakini ni kubwa. Pengine watendaji hao hawataki kwenda Marekani, kwa hiyo au pengine hawana mpango kwenda Marekani. Kwa hiyo kunaweza kujipa faraja kwamba well, hata kama nikizuia visa kwenda Marekani, lakini naweza kwenda South Africa, naweza kwenda India, naweza kwenda nchi mbalimbali. Lakini wanaweza kukumbana na surprise kubwa, kwa sababu Marekani wana tabia ya kushirikisha washirika wake katika hatua kama hizi. Lakini kama nilivyoeleza awali, lengo la makala hii fupi ni kutanabaisha ni akina nani hasa ambao wamewekewa vikwazo hivyo vya visa. Na kwa haraka haraka naweza kutupia jicho watu waliohujumu uchaguzi moja kwa moja. Of course, mtuhumiwa wa kwanza ni Magufuli mwenyewe, kwa sababu ndio aliotoa maelekezo. Kwa hiyo endapo naye yupo katika orodha hiyo, kwa sasa hilo ni mapema mno kulihitimisha. Lakini watu ambao kwa moja kwa moja wanaweza kuwepo katika orodha hiyo ni pamoja na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, makamishna wale wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu wote wameshiriki katika mchakato huo haramu na kuuhalalisha. Hiyo ni kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania, NEC. Lakini pia kuna Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwa hiyo mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar pamoja na makamishna wake au wajumbe wake ni yayumkinika kuwa ni miongoni mwa waliochukuliwa hatua hizi. Lakini pia kuna watendaji wa vyombo vya dola ambao taarifa hiyo imetaja waziwazi kwamba walikuwa wakijihusisha na ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa hiyo hapa mmoja wa watuhumiwa au mmoja wa watu ambao inawezekana katika orodha hii ni IGP, mkuu wa jeshi la polisi. Kwa upande wa pili, Marekani wanafahamu uhusika wa idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo DGIS, mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa, pengine na viongozi wa juu wa taasisi hiyo wanaweza kuwa miongoni mwa watu watakaokumbwa na hatua hiyo. Hata hivyo, Mtumishi wako anaendelea kufanya jitihada ya kufahamu majina halisi pamoja na kusaka orodha kamili ya watu ambao wamechukuliwa hatua, kwa sababu waliohujumu uchaguzi pia ni pamoja na wakurugenzi katika mikoa na wilaya, wasimamizi mbalimbali wa uchaguzi, hawa walishiriki, lakini yawezekana wao walihujumu uchaguzi kwa maelekezo kutoka serikalini. Kwa hiyo akina nani waliohusika, tunajua moja kwa moja maagizo yaliyotolewa na serikali ambayo ni ya Magufuli, lakini pia tunafahamu uhusika wa CCM. Kwa hiyo je, pengine kuna watu ndani ya CCM ambao nao wamechukuliwa hatua hizi? Pengine ni mapema mno, lakini nilitaka tu kutoa ile idea, yani kupa picture ya nani anaweza kuwa mhanga wa hatua hizo zilizochukuliwa na Marekani dhidi ya waliohujumu uchaguzi. Hizi ni hatua kubwa na zinaweza kuwa na manufaa au matunda katika siku chache zijazo. Basi niwatakie siku njema, asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini.